Salama. Mimi leo napenda kutoa ufafanuzi juu ya maswali ya wanahabari ambayo wamekuwa wakiniuliza kwa nyakati mbalimbali, kwa simu, kwa ujumbe mfupi wa simu, kuhusu kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Nimekuwa na ratiba ngumu sana, nikaona leo badala ya kujibu mtu mmoja mmoja, kutembea kila gazeti, kila TV kuelezea, tuitane hapa tuelimishane ili mkawaelimishe wananchi wa taifa letu waelewe. Hivyo basi, napenda kuanza kama ifuatavyo. Ndugu wanahabari, kufuatia kuenea kwa taarifa za uwepo wa mlipuko wa pili wa ugonjwa wa corona, yani COVID-19 katika nchi jirani, kufuatia kuwepo kwa taarifa za uwepo wa mlipuko wa pili wa ugonjwa wa corona COVID-19 katika nchi jirani, nimekuwa nikipokea maswali mengi toka kwa wanahabari wa vyombo mbalimbali wakiuliza iwapo wizara ina mpango wa kupokea chanjo ya ugonjwa wa corona na njia zipi zitumike kujikinga na ugonjwa huo. Haya ni maswali makubwa ambayo wote mmekuwa mkiniuliza. Ndugu wanahabari, napenda kujibu na kufafanua juu ya maswali haya kama ifuatavyo. Kwa sasa wizara haina mpango wa kupokea chanjo ya corona au COVID-19 inayoripotiwa kuwepo na kutumika kwenye mataifa mengine. Ifahamike kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya inazo taratibu zake za kufuata pale inapotaka kupokea bidhaa yoyote ya afya na hufanyika baada ya serikali kujiridhisha. Hivyo kwa nia njema kabisa ni hadi tujiridhishe na sio vinginevyo. Ndugu wanahabari, kuhusu mbinu za kujikinga na ugonjwa huu, wizara inaendelea kuwakumbusha wananchi kujielekeza kwenye elimu ambayo imekuwa ikitolewa na itaendelea kutolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo kuimarisha usafi wa mazingira, usafi wa mtu mmoja mmoja, kunawa mikono kwa maji na sabuni, maji tiririka na sabuni, kutumia vipukushi tunaita sanitizer, zile tunanyunyizia hivi, tunasafisha mikono yetu, kujifukiza, kufanya mazoezi mbalimbali, kula lishe bora, kunywa maji ya kutosha, bila kusahau matumizi ya tiba asili ambazo taifa hili limejaliwa. Maana taifa letu nalo ni kati ya mataifa yaliyojaliwa tiba asili mbalimbali. Ndugu wanahabari, Wizara ya Afya kupitia mkemia mkuu wa serikali imeshafanya kazi kubwa ya kuhakiki bidhaa kadhaa za tiba asili na kubaini kuwa zimekidhi vigezo vya usalama kwa ajili ya matumizi. Tayari bidhaa hizo zinatumika na watu mbalimbali na wengi zimewasaidia, ikiwemo mimi hapa na familia yangu. Yaani mimi hapa, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hizo bidhaa za tiba asili nimezitumia mimi mwenyewe na familia yangu kwa nyakati tofauti tofauti, kwa sababu zinasaidia katika magonjwa mbalimbali na zilikuwepo toka zamani za kale. Lakini pia sio mimi na familia yangu peke yangu, wapo wataalamu mbalimbali wa afya huzitumia hizi bidhaa za tiba asili, viongozi mbalimbali huzitumia hizi bidhaa za tiba asili, na wananchi wengine wengi tu huzitumia hizi bidhaa za tiba asili. Msaada utokanao na dawa hizi au bidhaa hizi za tiba asili sio tu kwa magonjwa ya mfumo wa hewa au sio tu kwa magonjwa ya kuambukiza, bali hata kwa magonjwa mengine sugu mengi tu yanayosumbua binadamu.
Wapo akina asthma tunawaita pumu, iko magoti kuumauma, kuchoka, ziko homa mbalimbali. Kwa hiyo bidhaa hizi za tiba asili zinapotumika kumsaidia mtu katika kuimarisha mwili wake katika magonjwa mengi tu, sio haya tu ya kuambukiza, bali hata yasiyo ya kuambukiza. Ndugu wanahabari, elimu ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza kupitia kuimarisha usafi wa mazingira na mtu mmoja mmoja, kupitia kujifukiza, kufanya mazoezi, kula lishe bora, kunywa maji ya kutosha, pamoja na matumizi ya tiba asili itaendelea kutolewa na wataalamu wetu wa afya sambamba na mimi mwenyewe waziri pamoja na mheshimiwa naibu waziri ambao sisi kitaaluma ni madaktari wa binadamu, tukiungana na viongozi wengine na wananchi wote kutekeleza kwa vitendo na kwa uwazi. Yaani sisi hapa tutakuwa mfano wa kufanya hivi vitu tunavyoelekeza wananchi wavifanye, kama ni mazoezi, kama ni lishe, kama ni kujifukiza, kama ni tiba asili bidhaa kuzitumia, sisi tutakuwa mstari wa mbele kufanya hayo mambo kwa uwazi, kama somo wengine wafuate, ili tuende sawa na elimu tunayoitoa kwa manufaa ya watu wetu. Maana mwalimu mzuri ni yule pia anayefundisha pamoja na kufanya yale mafundisho ambayo yeye anawafundisha wenzake. Ndugu wanahabari, natumia fursa hii kulielekeza Baraza la Tiba Asili kesho tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2021 kwa ushirikiano na watengenezaji wa bidhaa za tiba asili. Huu ni mfano tu, ziko bidhaa nyingi. Kwa ushirikiano na watengenezaji wa bidhaa za tiba asili ambazo zimehakikiwa na mkemia mkuu wa serikali, lifafanue zaidi juu ya bidhaa hizo kuwa zinafaa kwa matumizi na kwamba zimekuwa zikitumiwa na watu wengi kwa muda mrefu na kuwaponya ama kuwapatia nafuu. Lengo ni jamii yote ya Watanzania ifahamu kuhusu uwepo wa bidhaa hizi na zinakopatikana kila mkoa na kila halmashauri. Ukiwa na elimu, ukiwa na ufahamu na uelewa, unakuwa umejiandaa zaidi kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazohusiana na afya. Kwa hiyo elimu hiyo itatolewa kesho na Baraza la Tiba Asili kwa ushirikiano na watengenezaji wa bidhaa hizi za tiba asili ambazo zimeshahakikiwa na mkemia wetu mkuu wa serikali. Aidha, naelekeza wataalamu wote nchini Tanzania wanaotengeneza bidhaa hizo watoe elimu kwa ajili ya kuelimisha jamii, na wengine wenye bidhaa hizi za tiba asili ambao hawajajitokeza wajitokeze kwa ajili ya kuhakikiwa na mkemia mkuu wa serikali kisha kusajiliwa na baraza letu la tiba asili. Ndugu wanahabari, napenda kuzitaja baadhi ya bidhaa za tiba asili. Baadhi ya bidhaa za tiba asili napenda kuzitaja. Nitataja bidhaa dawa na bidhaa mafuta tete ambayo yamehakikiwa na mkemia mkuu kuwa ni salama na zinatumiwa kama nilivyosema na watu mbalimbali, kwamba ni pamoja na dawa inayoitwa Covidol. Hii ni popular sana, yani inafahamika sana, tumeshakutana nayo mahala pengi pengi sana. Kuna nyingine ni Mkafu, hii nayo ni bidhaa tunayo, imepita huko kwenye huo utaratibu niliosema. Kuna Planet Plus Plus, hii nayo ipo, watu wanaitumia na kina sisi pia tunaitumia. Kuna Bingwa na kuna Covon Taxa. Kwa hiyo hizi hapa ni bidhaa tano baadhi nilizozitaja. Kesho Baraza la Tiba Asili kama itakuwa limesajili nyingine tataja, na tutakuwa tunaendelea kuzitaja hivyo, kwa sababu hizi ni silaha zetu tumepewa na Mwenyezi Mungu ndani ya taifa letu, kama ambavyo mataifa mengine yamepewa silaha hizo katika nchi zao na mababu zetu walitumia, na sisi wenyewe wataalamu wa afya pia tunazitumia, na nyinyi wengine humu pia mnazitumia. Kwa hiyo hizi nimezitaja tano, baadhi zitaendelea kuongezeka zingine katika kundi la dawa. Napenda nitaje mafuta tete. Kuna Uzima Herbal Drops, hii nayo ipo popular, imepita kwa mkemia mkuu wa serikali. Kuna Bupiji na yenyewe nayo ni product ya mafuta tete ipo. Kuna Eucalyptus Oil, hiyo nayo ipo. Kuna Lemongrass Essential Oil ipo. Yako mengi, lakini hapa nasema vile vitu ambavyo sasa Vimepita kwa mkemia mkuu wetu wa serikali, vikakaguliwa, alafu vikapelekwa kwenye Baraza la Tiba Asili, ili zile taratibu tuzifate zote vizuri kama tulivyojiwekea kwa mujibu wa sheria ya mkemia mkuu wa serikali na kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Tiba Asili. Lengo twende sawa na vyombo vyetu vya nchini kwetu kwa bidhaa zetu za nchini kwetu. Hivyo bidhaa zingine zitaendelea kutajwa na baraza letu la Tiba Asili. Ndugu wanahabari, kama taifa hatuna budi kuwa wawazi juu ya neema na baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kama silaha zetu za kujiponya na masuala ya maradhi, na sio kuwa tunanyanyapaa huku wachache wakinufaika na wengine hawajui na hawafahamu wamuulize nani. Naomba wataalamu wote wajuvi wa tiba asili wasisite kujitokeza kufuata taratibu za kuwasilisha dawa na bidhaa zao kwa mkemia mkuu wa serikali ili afanye kazi yake kabla ya kuwakabidhi taarifa ya matokeo ya uchunguzi Baraza la Tiba Asili. Aidha, Wizara ya Afya itawapa ushirikiano mkubwa wote watakaojitokeza na kujiandikisha kupitia madawati ya tiba asili yaliyoko kwenye halmashauri na mikoa zetu na mikoa yetu. Kule kwenye halmashauri na mikoa, kila halmashauri ina mratibu wa masuala ya tiba asili. Watanzania wajitokeze, wapeleke pale zikaandikishwe. Wajitokeze kwenye dawati la mkoa kama kwa karibu na mkoa, waandikishwe pale. Sisi tutaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba tuna support hivi vitu vinafika kwa mkemia mkuu wa serikali. Saa nyingine tunakuwa hatujitokezi, tunashindwa kujua nguvu ya baraka na neema ambayo Mungu ameiweka katika nchi yetu kama dawa na bidhaa za tiba asili. Maana tiba asili ilikuwepo kabla ya tiba hii ya kisasa, ilikuwepo na haitafutika, itaendelea kuwepo. Serikali kupitia Wizara ya Afya imedhamiria kuinua huduma ya tiba asili nchini. Serikali kupitia Wizara ya Afya, narudia tena, imedhamiria kuinua huduma ya tiba asili. Ndugu wanahabari, nipende kuchukua fursa hii kuwapongeza nyinyi wenyewe kwa kazi nzuri mnaoifanya ya kuelimisha jamii, na niwaombe sasa mjikite kwenye kuelimisha zaidi jamii yetu juu ya elimu ya afya na mbinu za kujikinga na magonjwa yote kwa ujumla wake, yakiwemo ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Tuwachage kuwa tunasubiri ugonjwa ufike kutoka kwa jirani. Tuwachage kuwa tunasubiri mpaka tuumwe. Magonjwa asilimia kubwa yanayotusumbua ni magonjwa yanayozuilika, lakini tunakuwa wazito kuzuia, tunasubiri kuumwa. Kuumwa ni gharama kubwa na unaweza usipone. Kwa hiyo tunataka tuwekeze sana hili eneo kwa ushirikiano na nyinyi na wadau wetu wote, twende kwenye kujikinga zaidi. Na unapojikinga zaidi kwa mazoezi, kwa lishe, kwa bidhaa za tiba asili, kwa kunywa maji mengi na vitu kama hivyo, mwili wako wewe umeumbwa na askari mle ndani. Wanakuwa askari wale siku zote, silaha ziko juu, siku zote silaha ziko juu. Kwa hiyo ijapo malaria, kijapo sijui ugonjwa gani wowote mwingine ule, magonjwa yako mengi. Kwanza mpambanaji wa kwanza ni zile silaha zilizoko ndani ya mwili wako, na zenyewe zinaamshwa kwa lishe bora, kwa mazoezi, kunywa maji mengi, kupumzika, usafi unaoufanya wa kwako binafsi na wa mazingira, haualiki wale wadudu wanaoweza wakapita pale wakakufikia wewe. Usafi wako wewe, mikono na mwili, unakufanya wale wadudu wasiingie ndani. Kwa hiyo mwili wako sasa unazidi kujenga zile silaha vizuri, ajapo kuingia adui yoyote anashambuliwa kwa wakati. Sasa unakuta kama hivi vitu hatuvifanyi vya kujikinga, unapokuja kupatwa na mdudu au adui kaingia ndani, mpaka zinapita siku kadhaa, yale majeshi ya mwilini yaanze kwanza kushtuka, yaanze kwanza kujiandaa, yaanze kwanza kwenda mpakani. Tayari mdudu kashapita kwenye moyo wako na kwenye akili yako, habari imeshakwisha hapo, imeisha hiyo. Nataka tuwekeze sana kwenye hili eneo tukiwa tunafanya hivyo vitu bila kusahau tiba zetu asili, ili tuwe na taifa ambalo lina watu wenye afya zao ambazo ndani ya miili yao askari muda wote wako silaha juu, ili mtusaidie sana katika kuelimisha. Ndugu wanahabari, serikali itaendelea kuchukua tahadhari zote za ufuatiliaji wa mwenendo wa magonjwa yote kama ambavyo imekuwa ikifanya siku zote, na kuendelea kuelimisha wananchi juu ya hatua za kuchukua. Na waelekeza kupitia fursa hii waganga wakuu wa mikoa na halmashauri, waganga wafawidhi wa hospitali na vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya, Maafisa afya mazingira nchini kote kuendelea kuimarisha mifumo yote ya udhibiti na kinga ya magonjwa kwa kushirikiana na wananchi ili kudhibiti magonjwa yote ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, yote yadhibitiwe. Mwaka 2021 natangaza kwamba ni mwaka wa kuimarisha afya kinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza kama nilivyosema, ili kujenga zaidi tabia chanya kwenye jamii yetu kuwa kinga ni bora zaidi kuliko kutibu. Hili hatutalifumbia macho. Mwaka huu tutaelekeza nguvu huko. Tunayo mipango mizuri, kama ni mazoezi tutaanza kufanya mazoezi makao makuu, kama ni kupimana uzito umekuwa mkubwa sana, maana na wenyewe unachangia kwenye matatizo ya kushindwa kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza. Tuwe tunakimbia mchaka mchaka, kuwe na klabu za mazoezi huko kwenye halmashauri zetu, kwenye vituo vyetu. Tuwe na mabalozi wanaosema mazoezi ni muhimu, tuwe na mabalozi wanaosema kunywa maji ni muhimu, tuwe na mabalozi wanaosema kwamba lishe ni muhimu, tuwe na mabalozi wanaotangaza habari ya afya, ili tulete mwamko zaidi kwa wananchi kuelewa kwamba kwa kweli kinga ni bora kuliko kutibu. Ndugu wanahabari, mwisho nazikumbusha taasisi zote za umma, taasisi binafsi, taasisi za kidini, taasisi za kijamii na vyombo vyote vya habari, mkiwepo nyie mlioko hapa, kuepuka kutoa taarifa za afya ambazo hazifuati miongozo ya wizara. Tuna miongozo yetu ya wizara ya kutoa taarifa zetu, na basi wakishatoa taarifa hizo zinakuwa zinaleta taharuki na hofu kwa wananchi. Ieleweke kuwa taasisi zetu zote kama shule, vyuo, taasisi za kijamii na kidini zinawajibika kwa wizara zao huko ambako zilisajiliwa na zinakofanyia kazi katika kutoa taarifa zozote au kuchukua maamuzi yanayoweza kugusa maisha ya wananchi wengine. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana.
Yote kinalimwa. Tuna kitunguu swaumu. Tunapendekeza zaidi kitunguu swaumu kinacholimwa Tanzania, maeneo kama Mbulu na kadhalika, ambapo ukimenya zinakuwa hivi. Tunapendekeza, Mheshimiwa Waziri, matumizi ya tangawizi. Tanzania tunalima sana tangawizi, mkoa wa Kilimanjaro, Iringa na mikoa mingine. Tunapendekeza matumizi ya pilipili kichaa. Wengi wanaogopa ukisema pilipili kichaa maana yake akila atakuwa mkichaa. Si kweli, ni jina lake tu kwa sababu ya ukali wake. Na bahati nzuri pilipili kichaa zilizo nzuri zaidi zinapatikana Tanzania kuliko sehemu zote zingine za dunia. Sasa tulichofanya au tunachotakiwa kufanya ni kwamba hizi, angalia ukubwa wa hii tangawizi, hizi zikiwa tano pamoja na hiki kitunguu maji kimoja pamoja na limau hizi mbili, ukachanganya na hizi punje za kitunguu swaumu zikiwa 10 pamoja na hizi pilipili kichaa zikiwa 4, ukazikatakata pamoja, ukaziweka kwenye blender, ukaweka kwenye blender, ukablend. Ukisha blend unapata bidhaa kama hii.
Tengeneza kabisa. Tengeneza.
Unapata bidhaa kama hii ambayo ngoja sasa tuwaonyeshe jinsi ya kutengeneza kidogo kidogo. Hello? Unapokatakata limao, unachotakiwa kutoa ni mbegu. Yale maganda yanakuwa sehemu ya limao. Lakini hizi limao usichukue tu sokoni basi ukaanza kukatakata. Hapana, lazima uzisafishe.
Kitu cha kwanza ni usafi. Wao wamekuja hapa wameshanawa, wanajiandaa kufanya hili jaribio. Sawa?
Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu sana. Yes, ni blend.
Kinu. Una kinu? Kama una blender kinu, ku. Yaani ni blender ya umeme, ile kinu ni blender ya nyumbani. Blender ya asili. Vile vinu vidogo.
Ndugu zangu, mwaka jana wakati nilipotengeneza Nimricap ya kwanza kabisa, alitengeneza mtoto wangu nyumbani kwa kutumia kitu. Kwa hiyo sio kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, nchi yetu iko salama. Tunasikia kwa jirani huko kuna shida, usisubiri vitoke kwa jirani vije, kwa sababu tunaingiliana maisha. Sisi tunajiandaa kwa silaha. Ndio nilichokuwa nasema, silaha juu, usawa wa mpakani. Hizi ndio silaha. Unatengeneza, unakunywa, mazoezi, maji mengi, kupumzika, bidhaa za tiba asili ataelezea kujifukiza hapa. Anapofika adui ambaye najua hatafika, maana hataruhusiwa na Mwenyezi Mungu, tayari wewe mwili wako uko vizuri, na inakinga na magonjwa mengine mengi. Ndio maana nimeagiza Baraza la Tiba Asili kesho litakapokuwa limemaliza kazi ya kutangaza na kufafanua zaidi, pia waendelee na elimu hiyo daima bila kuacha, mpaka taifa hili kila mtu aelewe kwamba tumejaliwa tiba asili kwa ajili ya matumizi yetu. Babu zetu walitumia, bibi zetu walitumia, na sisi tutaendelea kutumia, na nchi nyingine wanatumia, na magonjwa mengi yanadhibitiwa ukichukulia uzito wa mwili. Nani ameshaenda kupanda akapima uzito wake, body mass index, ikiwa kubwa tu ule uzito, tayari mfumo wako wa hewa, mzunguko wako wa damu unaathiriwa, kwa sababu kuna vitu vingine vimeingia ndani, vimetuama kwenye mishipa ile, hewa haitazunguka vizuri, mafuta yatatuama mle ndani, ila hata malaria tu ikija, shughuli yake pevu. Kwa hiyo chochote kinachokuja kama adui kwenye afya ya mwanadamu.
Hizi na kuna hiyo limao, na kuna wengine hapa wamesema ukiwa na vidonda vya tumbo. Ndio maana ukisoma Nimricap tumeeleza mwenye vidonda vya tumbo asitumie, kwa sababu vinginevyo utawaka moto.
Badala wake kunywa kiasi.
Sasa tunazo nyingi, tuna Covido, tuna Covotanza, tuna Bingwa, tuna ile inaitwa Planet.
Ehe, kwa faida ya kusikia sasa hivi ndio tumesema hivi. Kuna wengine hata maharage wakipewa wakila wanajisikia vibaya. Mtu anaujua mwili wake. Kuna wengine hata akipewa wali wanga akila anasikia tumbo linaunguruma. Hata maziwa ya ng'ombe au ya mbuzi ukinywa unasikia tumbo. Kwa mfano maziwa ya ng'ombe nikinywa nasikia kabisa tumbo pia pu pu pu. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vyakula hivi vinavyotengenezwa wengi yani kila mtu atanufaika na kitu fulani. Hii kama ina limau hii hapa, na mtu anajua mimi ni kila limau wa pilipili. Sina pilipili umeambiwa. Sipendagi, usitumie. Ndio maana kuna bidhaa mbalimbali ambazo zimetolewa, na kesho sasa zitakaposomwa na kufafanuliwa vizuri na wataalamu, mtakuwa mnaona na mwiko wa hii na hii na hii. Wengine wakila pilau wanasikia kiungulia siku nzima. Kwa hiyo hizi kwa sababu ni tiba asili zinahusiana na vyakula, basi vina tabia ile ile ya kivyakula vyakula kama ambavyo vinaweza kusumbua kwenye upande mwingine. Kwa hiyo kwa kulijua hilo, ndio maana wataalamu wetu wanakuja na bidhaa mbalimbali. Hapa nimetaja 5 ili mtu aweze kuona kwamba yeye anaangukia kundi gani, lakini ni tiba asili ile na zinasaidia kama ambavyo ingeweza ikasaidia hii. Umesema swali la vipimo. Aha. Vipimo umeuliza kwamba gharama zimepanda. Ndio zimepanda. Kwa hesabu zetu sisi na uwezo wetu wa kuvipata hivyo vipimo hivyo kutoka kwenye nchi zinazotoka kule, imeitikia kwenye hiyo hesabu. Sio nia yetu kwamba tuwaumize wananchi, sio nia yetu. Kwa mfano, unakaa hapa leo unapanga nitafanya bei hii, kesho nchi fulani inasema ongezea na kitu fulani. Tulikuwa tunafanya PCR, si ndio? Kama mnakumbuka kile kipimo cha kwanza. Baadaye nchi nyingine zikasema hapana, sisi kwetu pia upime na hiki. Inabidi hizo bidhaa uzinunue huko. Ndio maana tunakwenda kwenye uchumi wa viwanda ili tujitegemee, tutengeneze kwetu. Imetoka na nchi nyingine imesema hivyo. Hata kuvileta hivyo vitu vyote pamoja na wataalamu kuja kuendesha hiyo biashara, hesabu zetu zimetuonyesha kwamba ni hapo tulipofikia. Kwa hiyo ndugu, tuvumiliane tu. Siwezi kusema leo kwamba tutavifuta, tuvumiliane kwa sababu watu wanaokuwa wanaenda huko pia na wenyewe tunakuwa tunawafahamu. Lakini nchi yetu pia Kama kweli kabisa kuna mtu anakwenda hana uwezo kabisa na akapekuliwa ikaonekana hana uwezo, hiyo inajulikana tu. Mbona hospitali mkienda mkitibiwa mnasamehewa, si ndio? Kwa hiyo haya mambo hebu tuyafanye kwa ushirikiano. Serikali haina nia mbaya ya kumuumiza mtu yoyote. Hayo ni mazingira tunaowekewa pia sisi na nchi zile ambazo tunataka kwenda, sio kwamba tunazitengeneza sisi hizo bidhaa za vipimio humu ndani kwetu.